Muget credit, sihitaji kujidai kwa Mike ni Shadow Style Smoke kushinda demo Alan Muigai na kukwendana na mimi ni kitu haifai. Uzito. So story imekuwa ikitrend ni story na Andrew Kibe versus Sauti Sol. So kwa wase wajui, kuna vile Sauti Sol walikuwa Masai za States like the past few weeks, alafu akiwa huko of course Andrew Kibe anakuwaga hizo Masai, so akaamua anataka kwenda kuwa interview. So he did everything right, unajua, akapanda ndege, akalipa tikiti yake, alafu kufika pale kwa entrance anasema yeye hakulipa, aliingia jueni ka VIP fulani, si ndio? But akatry kubonga na maorganizers, akaambia ni aje jo, nataka kuona kaa naweza kaa chini na hizi raya zisizo za kawaida. Alafu of course akaambia jo, se jo amesema hakujui, hakutambui and they don't want to meet you, unajua.
In your diabs.
Lakini hapo walisema they don't want to meet him, si ndio?
Okay.
So the first thing walisemaga ni hawataki kumeet. Alafu sasa vile walikam Kenya majuzi, wakabaki wame release zile like walikuwa na ma Q&A na fans, I think. At least Savara ilikuwa hivyo. So Savara akauliza like, "Andrew, huyo ni nani? You do content gani?" Unacheki? Alafu pia nani pia akado the same, BN. So ikafanya lazima tubonge jo story kabla turudi kwa Kibe. Ushaiambiwa jo sikujui? 'Cause hiyo feeling haikuwagi mzuri jo. Yeah.
You get, sikujui ni sawa, sikutambui.
Yeah. Yeah.
Hey. Ilikuwa ni Naija Night 2010.
Yeah.
Tumeenda kupeleka banner. I think we had done a few mentions.
Yeah. Yeah. Yeah.
Them tulikuwa tuna our former colleague Linda was a huge Naija music fan.
Yeah.
Hiyo time Ghetto Radio now, yeah.
So ni Ghetto Radio. Yeah. Yeah.
Unajua saa hii Naija music ilikuwa imehit kabisa.
Yeah.
So this guy D'banj alikuwa na kamkuka, nini, alikuwa curtain raiser.
Yeah. Yeah.
No, alikuwa headliner, sorry.
Yeah.
Tumefika pale maidhaa zetu pale race course, kitu was it around saa 8.
Yeah.
Juu tulikuwa na a banner, ile pull up banner. So we needed to know where to put it.
Yeah.
Unajua event kama hizo at 10, we want a big media station, but everyone you get a radio. So tuko pale respectfully, nafika pale kuna hiyo raia yangu inaitwa Chief, uliza wochi, tukitaka kuweka hizi vitu tunabongana nani?
Yeah.
Tukaambiwa, ule dem ako pale. You guys, the first thing kwanza nilicheki, you guys, diabs. You guys, she had diabs, diabs.
Huo ni dem gani? Taja jina, iko nini?
You guy kwenda, excuse me.
Yeah.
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 It's Angela Angwenyi, you guy.
Angela Angwenyi. Okay. You guys, we love this story. Let's see.
Eh,
Yeah, man.
Yeah, Rapture.
I go like,
Hiyo ni setup ya mtu uko karibu kuzimwa hizo.
nakumbuka. Sio ule manzi mwenye alipiga mtu mate kwa mbulu.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Hey, hi, you guy. I know.
Okay. Wacha tuendelee jo.
Nilikuwa na mfollow.
Of course, Ian, when it comes to Kisii chicks, you guy, we don't even doubt you, you guy.
Yeah.
So, yeah.
Yeah, man. Si hata alikuwa kakis.
Yeah, okay.
Yeah, okay.
Yeah, so shafika kwa Angela.
Hey, yes. Excuse me. We are from Ghetto Radio, nini, nini. You guys, she just turned. Hata sikumaliza. Sikumaliza kumwambia tuko hapa tunafanya nini.
Walikuangalia alafu akatan.
He just turned back her diabs towards us.
Yeah.
And she continued talking to that guy. I don't know walikuwa na set up hizo vitu.
Damn. Alafu, how old are you at this point?
So 2010, I was 2010 ilikuwa.
You're 19.
I was 19, you guy.
Yeah? Okay, your feelings were hurt because you're 19-year old. You can't believe that.
Yeah, man.
Because unajua at 19 ile una expecting kwambia dem excuse me.
Yeah.
Afu kwambia, oh, you want us to have sex, let's go there. Unajua 19.
Yeah.
Eh, you guy, nakumbuka.
You're 19, damu.
Everything revolves around sex.
Yeah, damu waga inachemka. So hata alafu you adore women. So you guy is a joy, you guy.
Yeah, you guys, it's fine, you guys.
Yeah, have you healed?
Yeah. No, but you guys, healing is a process.
Yeah.
Because nimekumbuka leo actually.
Man.
Yeah, nimekumbuka hii story leo.
Okay.
Yeah.
Ah.
So ya kawaida ushaizimwa ukazimika.
Mm. You guy, mi nishaizimwa in a way that nakumbuka nili self esteem ilipotea for like a month.
Yeah.
Nilikuwa hata nikikutana na mama wa duka, labda nimeenda kubuy chumvi, mwambia niuzie tu, shida ukiniambia vile nakaa najijua.
Yeah.
Eh, kuna dem alikuwa anafanya kwa TV.
Yeah. Anaitwa nani?
Hiyo time ye ndio alikuwa like the main girl.
Yeah.
Uh-huh.
Alikuwa anafanya show ya Matini kwa TV.
Mm.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Namtero
Yeah.
Mhm.
Md.
Mm.
Yeah.
You guy jo kapetite.
Natero ni mdei, si ni TZ.
Na ni Md.
Yeah, Namtero mdei.
Yeah, ni mdee. Okay.
So anaitangwa Namtero Tero Mdei. Yeah.
You guy alikuwa ile tunaitaga maji ya kunde. Sijui kama unajua hiyo rangi.
Yeah.
Maji ya kunde you guy.
Hiyo ndio ilikuwa rangi yake. Kwani
Okay.
Wacha nimdescribe kiti zedi.
alikuwa green you guy? Yeah.
Yeah.
Ni maji ya kunde you guy.
Yeah.
Alafu alikuwa ni flawless skin.
Yeah.
Alafu jo, nikalikuwa nika kitu.
Yeah, namkumbuka.
Sasa nilikuwa nakaangalia naona huyu dem ile siku yenye ndapatana na yeye lazima ndaharibu jina. Hata kama ni kuitiwa makarao,
Yeah.
Mm.
hapa ndaitiwa.
Mm.
Yeah.
Sasa kuna event fulani, hiyo time ndo nilikuwa nimeingia ghetto. Hata hatukuwa tumekaa sana, hata sikuwa nimepata job.
Yeah.
So kuna event ilikuwa inafanywa ya Matini na huyo dem ndo alikuwa, I think atakuwa MC. Siwezi kumbuka hiyo event ilikuwa gani, ilikuwa Kani. Ilikuwa Kani. Na kuna kitu tulikuwa tunaenda kudu huko hivyo. So nikacheki huo Empress, you guy.
Yeah.
Nikaona this is my chance. Na sasa unajua mimi ni Mathare dude.
To introduce yourself as the emperor.
To introduce Joe,
Yeah.
Mm.
Nilimcheki nikajua yeye tutajuana tu. Alafu unajua ukiwa dude ya ghetto, unakuwa umejiamini huyo dem hajaiona love.
Mm.
Kumbe ameona love mpaka hataki love.
Eh. Eh.
Yeah.
You guy. Nikaanza kukimbizana na yeye. Kwanza nilimngojea area ya backstage.
Mm.
Yeah.
Nikategea, nikategea, nikaona raia zinanisuspect. Juu nilikuwa nanuka jasho you guy. Nikiinua tu mkono hivi.
Hey.
Alafu unajua ni mababi.
Mm.
Nasikia, si wisonga. Nashindwa wisonga what? Wisonga what? You guy nikakuwa isolated, nikabaki peke yangu jo.
Eh.
Mm.
Sasa unajua ukibaki peke yako, raia za backstage ziko, huyu kijana ni yake ni gani? Alafu unajua pia nilikuwa si ati nilikuwa niko fiti sana kimfuko. So nilikuwa natembea mguu sana.
Yeah.
So viatu zilikuwa zinatoa another delicate perfume you guy.
Mhm.
In case tukae na wewe like 10 minutes pamoja karibu karibu.
Mm.
So dem hapo sikuweza kummeet.
Yeah. Yeah.
So nikatoka nikaenda kumtegea na hapo mbele kidogo. Karibu na kwa counter hizo zilikuwa hapo Kani.
Like the rapey dude you are.
The rapey dude.
Mm.
Alafu unajua bado nilikuwa namfuatafuata. So alimezea namfuata.
Mm.
Yeah.
Juu every corner alikuwa anapiga.
Anakuona.
Mm.
Nilikuwa niko na yeye kiraya.
Mm.
Alafu unajua nakunywa soda. Juu anakaa conman, unajua. Ike ni Kani, kila mtu ako na bottle.
Eh.
Mimi niko na soda na niko na straw.
Unaka, Eh.
Hiyo unajua inakaa sign mbaya sana kwa dem jo.
Mhm.
Jo ko like this guy is the cheapest dude. Unajua soda ndio the cheapest drink hiyo area.
Yeah. Yeah.
So you guys nikagongana naye hapo kwa counter. Kulikuwa na tent hiyo side ya nyuma. Si nikaenda sasa, unajua sitaki kumwambia kimwadhara. Ni zile za kigeto. Ile na mtero ni aje, si tubonge hapo nyuma ya tent.
Hai. Eh.
Alafu nikatembea nikienda nyuma ya tent.
Unangoja kufuate.
Eh. Eh.
Nilingoja you guy.
Eh.
Nilingoja you guy.
Alikutolea zile you don't know me like that.
Mm.
Nilingoja you guy.
Mm.
Eh.
The next time namcheki, ako na raya fulani babi, juu hawaachani.
Yeah.
Hiyo raya anatembea naye kila mahali jo.
Eh.
Sikupata chance nyingine ya kumwambia.
Eh.
Eh.
Lakini nilikuwa nataka nimwambie na mtero ni aje, bado niko hiyo area. Ngoja umalize kazi.
In case.
Lakini sikupata hiyo chance.
Eh.
Yeah.
Lakini alinilenga design nyingine.
Mhm. Lakini
He's a joy guy.
Hata hakushughulika you guy.
kadem kalikuwa kasupu. Mm.
Yeah.
Mm, mm.
Alafu alikuwa anavaga vitu zingine juu akiwa on air.
Yeah. You guys mshamcheki.
Yeah.
Mshamcheki live.
Zi.
You guy ilikuwa ni Pili Mfalme you guy.
Alafu unajua kilo moja ujui, hizo siku nanikumbuka hii guy.
Eh. Eh.
Ningeimwona, hii guy ningejaribu je. Mimi.
Ungemwona.
Ah, hii raya jo ilikuwa nani? So unanijua je? Mimi nilikuwa na shoot my shot you.
Yeah.
Sikuwa nataka kujua.
Eh.
Lakini nilifurahia vile alimarika.
Eh. Eh.
Lakini nilimunfollow online.
So ulifurahiaje vile alimarika tu a con man, a loser, some pastor, ilikubamba?
Oh, okay. Oh. Eh.
Zi. Yaani ni dem tu mpoa. Unajua hakuwa na kaa dem anaweza settle down. So unaelewa tu. Kama dem wengi wa entertainment, especially hiyo time.
Mm. Mm.
Kwa nini sababu vile alisettle down nikaona ako fiti, amerudi kwao TZ.
Mm. Mm.
Tu sawa tu.
Mm.
'Cause mi najua nini, kila mtu jua jina yake ina make sense na Kijaka.
Mm.
Na mtero tero.
Mm.
So kwa Kijaka kuna kitu inaitwa kutero.
Mm.
Kutero ni kaa kuinherit.
Mm.
So nza tero wife wa mtu. So jua saizi Rapture unafaa kunamwambia na mtero bwanako akifariki niko tayari kukutero.
Mm.
Unamwambia kapasta kadedi jo, you get.
Rice.
Ah,
You're waiting on the sidelines.
Mm, mm, mm.
ndajaribu kumchapia kwa Instagram inbox. Nimwambie bado nakungoja nyuma ya tent. Unachoraje? You remember me?
Yeah, unataka chore saba
Eh?
So ulimunfollow juu
lakini, eh?
Eh?
alikuwa unfollow.
Sasa unajua hiyo time raya mob zilikuwa zijui nani ndiye
Oh shit. Okay. Yeah. Yeah.
ana chali yake. Sasa vile ilikuja ikasemekana ni pastor, nikaona huyu dem si angesema. Na mimi mwenyewe
Mm.
Yeah.
nilikuwa pastor, angeniambia I don't like what you do.
Yeah.
Unaweza jaribu kuhubiri, mwambie that's my job. It's my job baby.
Considering hizo siku zilikuwa zile siku ulikuwa na umetoka tu kupreach.
Jesus.
Jo, kumbe hiyo ndo passion yake na asemi.
Eh, eh.
That's my job, baby.
Yeah.
Yes, tulie.
You guy, kama ningekuwa najua na Mtero anapenda mapasta, hata singekamigi Ghetto Radio.
Eh, eh.
Yeah.
You guy, ningekufia tu Jeevanjee jo. Mtanisikiza. I'm on a mission. Lakini sasa
Yeah, to put you're on a mission to see someone in a missionary position.
yeah, jo, you guy in a mission.
Okay, you get. So, hii yenyu, I think hii yenyu si painful.
Eh, eh. Mm,
Because we Angela Ngwenyi did not know you. Sindio?
mm, mm,
We Rapture, Tero did not know you. Mi kuna ile story nishaipatia gasi, so sitaipatiana too many details.
mm,
But mimi in my mind, hata mtu aniambia nini, Janet Mbugua knew me, you guy.
mm, mm,
So kuna ile time, acha nipeleke wase first. Rapture, nakumbuka kuna siku tulikuwa tunafanya breakfast na wewe, KTN wakakam kukava Ghetto Radio.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
So nakumbuka hiyo siku wakikuwa hapo, kuna vile tulianza kuhave a conversation na anaitwa na Janet Mbugua, mpaka nikamuuliza like, hey, do you know me?
Yeah, na Janet, yeah.
Kasema yes, Mwafrika, I know you. Hey, you guy, mimi nikachukua ananijua.
mm, mm,
Years later, you guy, nishatokea hapo place wa work, alafu nikamwona hapo nje, nikasema like, hey, let me go say hi, because you know what, it's rude to not say hi to people who know you and people you know.
mm, mm. Who know you? You know?
You guy, nienda kusema hi, alinipatia bonge la look, you guy, like, who the fuck are you?
Eh. Mm. Yeah.
You guy, ushaendaga hivi, alafu no one has received your hand, now lazima irudishe.
Mm. Mm.
Nikaona match, yeah.
Zile za kusalimia ghost worker.
Alafu now you do the walk of shame, yeah, kucheki kaa kuna mtu yote amekuona. Yeah, you guys, sijaisahau hiyo siku.
Eh,
So najua the pain of
eh.
Rejection.
yeah, and the pain of someone who knows you
Mm, mm.
Yeah.
saying they don't know you.
So no handshake at all.
Hakunishake mkono, you guy. Hakuwa na shughuli na mimi, you guy, hata shit niko sure alishindwa.
You guy. Mm,
Alafu najua mi nizajitetea na kitu moja, sikuwa nanuka jasho jo.
mm, mm,
Mi one thing, yani, I might wear some cheap perfumes, you guy, but I always have some Carolon, you guy, make sure like, like some deodorant.
mm. Yeah. Yeah. Mm.
You always smell fresh and clean, you guy.
Okay, yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, you guy, nililengwa.
You are not a top of the hour type of dude.
Yeah, man, it seems, man, I'm not a headliner.
You're not a headliner. Eh?
You guys, so ilibidi nini.
Wale.
So najua pain.
Eh, eh. Mm,
So hizo ndio experience zenyu, hamjai zimwa na mwingine?
Ah, zizi. Kwa madem, yeah, na Mtero you guy nilifeel because nilikuwa nimejipanga.
mm, mm,
Kila line za GI, hakuna line nilikuwa ati nimeacha nyuma.
Yeah.
Zote Berez Amon.
So GI kuna plan kumwambia nini?
Huh? Sipua millionaire you guy.
Yeah.
Jua vile nilikuwa nakaa. I got no penny in my pocket.
Yeah.
So jara ya kaa sisi from way back.
Yeah.
Ulikuwa unaanza tu na line, usinijudge vile niko, mimi ni mtu wa maana. Ndio dem ajue. From there anything atasikia kaa ni harufu.
mm.
Okay, she can clean you.
Okay.
She can groom you. No?
Yeah, you guy.
Ian, mshaizimwa tena?
Yeah. Yeah, of course, man. Yeah.
Na wengine anakujua ama hakujui?
Ah, huyo alikuwa anijua you guy.
Yeah.
Sasa this was painful.
Okay.
You guy, jana you met once, then ukapata naye akiwa high and mighty. Huu ni msee, ni best tulikuwa, it's a mutual friend of ours. So me, I show up at a club.
Yeah.
Yeye na of these, big nights azi.
So unamtaja jina ama mtaja?
You guy, let me protect this one.
Yeah. We all know her.
Yeah, mnamjua.
Okay.
Yeah.
Ni so now, yeah, hatujaonana for a while. You guy, yeah, nini nini, mambo mambo nini nini nini, like what you guys do. So me,
But you guys do iko nini?
Iko nini.
Okay.
Oh, okay, yeah. Mna catch up nini nini nini. Aha, I like the nini, whatever whatever. Maybe we can, si unajua we all trying to make connections, eh?
Yeah.
At least tuone, tunaweza kulia wapi. Yeah. So yeah, akaniambia, okay, I have to rush somewhere, ako tu within, kwa hiyo event, eh?
Yeah.
But we link later. Make sure ukiishia umeniongelesha. I'm there like, yeah, cool.
Oh, yenda imekwambia hivyo? Shit. Okay.
No, we'll talk. Yeah, you guy, I'm hanging out hapo hivo. Nilikuwa na macousins wangu, nilikuwa birthday ya boys wangu hapo hivo. So cousin of mine. And then it was time to leave. Nikakumbuka, by the way, ile courtesy, like maybe you might schedule another meet later, please, more conducive for a conversation.
Yeah.
Kuishia jo, aliniambia like, antupia ma sign language,
Chorea.
turn around, turn around, do not come near.
Yeah. Oh.
You get a,
Hiyo time anabongana madem ama sama buda?
no, alikuwa tu I didn't even notice. I just noticed the hand gestures zikiniambia 360 Buddha, 360.
Usikuje. Oh, okay.
You get utaharibu ile rapport yenye ilikuwa hapo. You guy, you got some nasty shit.
Oh shit. Lakini kayo unaweza tetea dem kaa huyo, unaweza pata ni dem maybe ana date some insecure dude, you guy. 'Cause unasema dem iko sawa financially iko.
Yeah, uko sawa.
Yeah, okay.
Yeah.
Maybe ni hivyo jo.
You got, I'm not, yeah, you got, yeah.
Alinotice raya itachoma. 'Cause you guy hawezi blame. Unaweza blame dem hivyo, you guy?
Ah, huwezi blame. Alafu unajua.
You guy unaweza kama hapo uchome bet, you guy.
Yeah.
Amekuja tu, rudi jo, rudi.
You got,
Usilete jasho ya umaskini karibu na mimi. Yeah.
you got, that was, I took it personal, you got.
Iza you guy.
Yeah.
Yeah, okay. So I don't think mi niko na another experience as powerful as that, eh? So wacha tu tuende saa back to history ya Sauti Sol na Andrew Kibe. So unajua si wote we watch this dude, unajua, because when he has his funny moments, he has his funny moments, eh?
Yeah.
But now if I was to be in Sauti Sol's shoes and try and see why they acted the way they acted, I think they are within their rights. Because kuna zile time muonagana ni upush you go personal, nacheki Kibe, 'cause I think kasiko wrong nishaiona time ingine alikuwa nabonga juu ya Bien, nacheki. So I think walikuwa nabonga juu ya the fact that Bien hana mtoi na udem wake, alafu shit kaa hiyo. Like, don't go personal into people's lives. Kuna ile like so make humor about a lot of people, nacheki, but we never go there.
Yeah.
Kuna ile level tunakuaga like, zi hapa zi, this is too much. So unaweza try kuimagine you're a man, unajua, 'cause nikiambiwa say a man lives his life as yeye mwenyewe, as an individual, sindio?
Yeah.
Hizi raya za Sauti Sol, you can say anything about them, but they are men. Especially like these dudes, they gym. Like you guys hawezi enda kuanzisha vita na nani, na Bien. Uzaanzisha vita na Bien kwa sababu hujui vile itaisha.
Bien unajua ako physically fit.
Yeah, Savara.
Unajua ni msee anajichunga, Savara ako physically fit. Wote wako poa.
Yeah, alafu pia nani, Fancy Fingers, you get pata some fancy punches. So these are dudes, eh?
Eh. Yeah.
Sindio? So if you are disrespecting them, talking about their wives and their girlfriends, they are going to feel some type of way, because kuna ile mutual respect as men.
Yeah.
You're a man, I'm a man. Kuna ile like, let's respect each other, nacheki.
Yeah.
So even nani, the only reason I attack Chimano is because number one, he's a small dude, sindio?
Yeah.
Like amongst them he's the smallest. Alafu apart from that, maybe you might try to attack him because of his sexuality, which has nothing to do with you, sindio? So ukiangalia hivo, mi understand why now Bien and Savara, nabonga on behalf of those two, like from the outside looking in, how I'd take it. Like if you talk about my wife, you talk about me not having kids, that means you don't respect me.
Yeah.
And if you don't respect me, we can't sit down. 'Cause nakumbuka the same way musemaga utapata Kibe ameenjoy akina Sauti Sol juu ya hiyo, but akuwa ienjoy Omolo juu ya hiyo shit. Omolo pia waga na the same thing. He's married, he's what, why are you not attacking him? Because you know it's Ile dude's a big dude. Anaweza baki ime macheki. So
Na ni raia iko na visa.
So una understand kile nacheki ni that's the reason why wali feel like z buda jokona niambia vile maisha yangu, like ni ile literally kwa kilami ni ile who the fuck are you to tell me how to live my life?
Walipandisha sauti.
Yeah, sindio? Yeah. Alafu sasa hii who the fuck are you ikabaki, instead of who the fuck are you to tell me how to live my life, ikabaki to who the fuck are you. So kubaki at who the fuck are you ni hatunid kucommit.
Yeah.
Acheki na ni juu ya hiyo na ni kitu umse, I don't know, that's him, but mi gonna disagree now. Ile like hauwezi ambia wasee how to live their lives.
Yeah.
Like everyone is on an individual journey, and this individual journey kila watu wajuagi, like you guy, leo inaweza kuwa the worst day in your life and someone else is the best day in their life.
Yeah.
Najua like naweza patiana like a quick example. Mi naweza kumbuka, nikikumbuka March 13th last year, sindio? Siku bro alidedi, yeah? To me it was like one of the worst days of my life, sindio?
Yeah.
Niko sure kuna msee hiyo siku ilikuwa the best day of their lives na hakuna kitu naweza mwambia. So utaniambiaje niishi maisha yangu vile unaishi maisha yako? At some point real men watakwambia z. Na hiyo ndio kitu ili happen, na I think hiyo ndio kitu nafikiri hii raia ilishtuka, cause for once, 'cause kuna two fans twa Kibe tuleonga tuna live life according to yeye. Mi nishona raia ziko kwa comments kwa mwafu wamemarika joweni la mystic, niko like buda kajitombe. You guy, like utaniambiaje vile kuishi maisha yangu? Like this is my individual journey tuna go through. So mi hivyo ndo nilichukua, like ase walifeel disrespected vile huyu msee alianza kubonga juu ya personal life zao, girlfriend nini, like, ah, zi buda jo, talk about me. Kama mi na wife tuko kwa the biz, bonga juu yetu. Unajua kuna watu ukishikanisha naweza understand kuhusu mawife zao, lakini ziraya mawife wao kwagi si maceleb si manini, wako wanawasupport lakini wako nyuma kiasi. You wewe ulichukuaje? Kwa nini walilengwa?
Ah, ni hiyo cause okay, you sema the show is about comedy, but it later came out, unajua pia yeye, he admitted that this hurt him.
Yeah.
Na after that akasema hii ni show ya kuhate. Ya kuhate.
Yeah, oh, okay, that makes sense.
So now, cause amekuwa kidefend, could try to get away with the way he hates upon materials za watu, lives za watu, kuanza na tini comedy show.
Yeah.
So I think he got a taste of his own medicine, because if he disrespectful na alichukua like this is a disrespect to kulingana na vile yeye yako, and he didn't see it coming.
Yeah.
I see he got what he deserved.
Yeah, 'cause mtu akikwambia who the fuck are you, waga disrespectful you guy.
Yeah.
Yeah, 'cause hizo raya jo zilimlenga jo ziko zile ati Kibe ati yo do
Ati huyu ni nani?
Haya, kwanza niliona Savara juu alitoa zingine.
yo fanya. Yeah.
What type of content? Hiyo raia inazizaza na nywele. Oh, serious guy? Yaani anajifanya ni kama hii raia ni upcoming musician.
Yeah, haiji.
Unaona vile mtu anaulizaga upcoming musician kama anadu gospel ama anadu hip hop, unajua hizo swali za kifala.
Hey, upcoming mtu kosa heshima. Yeah. So you get walichukuaje? Kwa nini unaona walimlenga?
Huh?
Kwa nini wali take personal?
Unajua ukiangalia most of the time, unajua content ile Andrew Kibe upiga sana sana inakuwaga ni madem dem, unajua? Na si madem ati in a good way.
Yeah.
Ni madem, unajua mwagawanisha na miaka, unasema huyu ni mzee, huyu ni myang, just stuff like that.
Oh.
Huyu anaweza, huyu hawezi.
Yeah, kuenjoy madem, you enjoy madem.
Na unajua Sauti Sol market yao bigi ni madem. Hao ndio wanasupport ngoma zao, hao ndio wanafanya everything.
Oh, okay.
So mtu kama Bien akionekana ana support raya kama hiyo, anaweza lose fan base. Kuna madem, unajua madem wanakuwaga emotional. Kuna dem labda alisikia story ya hii raya, akachukia hii raya milele.
Yeah. Yeah.
So akiona mtu kama Bien ama Savara ana associate nayo ati kwa event kama hiyo, because niko sure hiyo raya ilikuwa inataka kuwa meet, ati kuwa meet. Ilikuwa inataka kutake pictures na maybe videos.
Yes, contact do interview.
No, alisema interview. Yeah, alikuwa straight.
Contact do.
So unaona kitu kama interview hiyo na wakina Bien wako na fan base kubwa ya madem.
Yeah.
Yeah.
Alafu si madem tu, as in madem madem. Unaweza sema madem Nairobi, wale madem wenye wako upper class.
Au ndio they are musicians.
Mm.
Wale mademu wenye hawapendi hip hop,
Mm.
Yeah.
hawapendi hizi gengeton, hawapendi kapuka. Wanapenda tu mziki za mapenzi, ma R&B.
Yeah.
So au ndo wanapenda hizi raya.
Yeah.
Na hii raya kuna vile wagena shine na madem. So I think haikuwa poa kibiashara au kuonekana pamoja.
Yeah, oh, haukuonekana hapo.
Mm. Mm.
Okay, you get.
Na pia ata pay back you guy.
Yeah.
Yeah, because a lot of artists will watch content that is put out there. They watch a lot of these podcasts because you are analyze.
Yeah.
Na pia they also want to know what the fans are, they're saying kwa comments. And I'm sure walikuwa wamekaa chini. Hii raia ilikuwa iliwaingia for like, 2-3 days even.
Yeah.
There are a lot of days. There are a lot of days up.
Lakini kitu moja lazima upate raia yenyewe credit, you are fan.
But yeah.
Kitu moja akibonga juu ya Sauti Sol as a group, you are a fan.
Yeah.
So you can't take that away. The only time you are disrespectful ni poleni kugo personal.
Personal, yes.
Like kwa nini hauna mtoi?
Mm.
Kwa nini hauna? Kwa nini hauna?
Mm.
Ni ile shut the fuck up, hiyo ni life yako.
Mm. Yeah.
Ishi maisha yako.
Yeah.
Ile tu design ya x-ray.
Mm.
Maisha ni yangu.
Yeah.
Shughulika na yako yako, unajua?
Of course, yes.
Mimi sipangwingwi. So that's the basically ile kitu aliambiwa ni
Yeah. Yeah.
Nilicheki hiyo time alikuwa na hiyo story ya Bien.
hatupangwingwi.
Nilionaga hiyo video nilicheki.
Yeah.
Nilikuwa hii raya ni Mluya inafaa kuwa na watoi ka. I think Bien alikuwa amesema kuna vasectomy. Sikumbuki vizuri.
Yeah, alikuwa anasema tu hataki mtoi, I think.
Ilikuwa kitu kama hiyo.
Yeah.
So hii raya ilikuwa personal na ikaingiza pia tribe, vile Waluya wako na like watoi wengi huko nje, si unajua tu.
Yeah.
Mm.
So unajua raya kaa hii, the fact that mafans wake ni madem, alafu raya anasema kitu kaa hiyo, and then bado unajua ako na wife. So and then unajua bado ni artist. Unajua artist akisema kitu usichukulie serious sana. Inaweza kuwa labda anataka kutoa project. Unajua hao ni wasanii.
Yeah.
So I think haikubamba Bien.
Mm.
Haikumbamba because nilisikiza hiyo response yake kwa hiyo raya, alikuwa tu achana na hiyo raya. Achana na hiyo raya.
Yeah. But I think ni ile balance nani na need. 'Cause su make humor juu ya raya mob sana. Unajua? Si unajua, sitaka hapa ni claim tuko innocent, you guy. Tumeenjoy Mustafa, tumemwenjoy mara kadhaa. Na the same way mseka mimi nimeenjoy Mustafa, naweza understand akikataa kutokea.
Yeah. Mm.
Una understand you guy?
Mm.
Like nimemuenjoy. Alafu unajua Mustafa, so mi tofauti ni wasemu enjoy kabisa, mostly ni raya siheshimu. Watu naheshimu unaweza muenjoy juu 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 ya something funny that's not personal.
Mm.
But pia ni hard sana upata nimeenda sijui for wife wa msee, nini ya msee, anakuwaga mu, kuna vile muchezaga nini. Mpaka the one time ile, pia mi wacha nikuwe honest, like the one time ile nilifeel maybe I went overboard ni kuna time tulikuwaga na Zack after hii drama ya nani, and every time nikifikiria musikia kucheka, lakini it's not a funny thing. But after hii drama ya ilikuwa nani, Lilian Ng'ang'a na Alfred Mutua, nilimekigia joke ya ile like design, because unajua kulikuwa na A&L hotel, you guy.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
So niko nashindwa jo hii raha jo itapatiaje dem nusu hoteli, na unajua kuna ile level ya so yeah, vile dem alishare, nilikuwa like damn, it was just a joke, because alijam.
Mm.
Unajua Lilian alijamigi sana jo.
Mm.
So na understand like sometimes you can make a joke that's not, alafu people take it personal, so that's respectable. But si nikibonga juu dem sikuenda at yeye through Juliani. Unajua kuenjoy like Juliani utachaje Juliani, because now the man will be like fuck you, understand?
Yeah.
Like sini wanaume jo, tuacha tupatiane heshima. So I feel like hiyo ndio shida ase wako nayo, like the fact alikuwa naendea anakuwa taka za man. Kwa sababu mtu akianza kujaji kwa nini hauna watoi, kwa nini hauna, unajua he's coming for your manhood, you guy, yeah?
Mm. Mm. Mm.
Na if someone comes for your manhood lazima ureact, kwa zile za iko nene.
Mm.
So I think hapo ndio kitu ili happen jo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So hey, so you guy, hakuna mtu ashai kuwa taka za man, you guy.
Hey, you guy, mimi nimewatakiwa. Nimewatakiwa.
Yeah.
Hey, mara mingi sana.
Yeah.
Mara mingi sana jua zamani. Kwanza na my empress. Unajua kama hauna do, hiyo we ni mwanaume, lazima uizoee.
Yeah.
Usipoizoea, utacry mara mob sana.
Mm.
Yeah.
Because nimepatana na mademu wengi wale mwanaume ni mwenye ako na kakitu.
So kama yeye akiniuliza kama mimi ni mwanaume, namwambia hiyo side ya do mimi si mwanaume, lakini try me.
Sehemu nyeti iko.
You guys sehemu nyeti. Ai, naambia majirani wenyewe wameniambia nihame, nimekatalia hapo.
Uzito huko.
Eh, zito upo you guy.
Uzito upo. Yeah, you get ushai mtu ushai attack your manhood.
No, zimi nishai attack.
Ushai attack manhood ya mtu?
Mazee jo.
Yeah.
Ilikuwa joke.
Yeah.
Unajua setting ya ocha kumkona wasee mko rika moja.
Yeah.
So kwa usapere rika, apart from your family, rika waga very important. Unasemaga you cannot separate with your family na wale wase, mko rika moja, mlitae pamoja.
Yeah.
So unajua kunanga jokes, as in we go overboard because you're not supposed to touch to get feelings.
Yeah.
But this nigga has been going through a lot, Joe. Na yeah, nikimchapia story, I think the wife alikuwa na miscarriage
Yeah, yeah, yeah.
just around that time. Sijui nilimuenjoyaje. But nilikuwa tu on my bullshit, my usual bullshit. Na ni best yangu.
Yeah, yeah.
Hiyo dude iliniambia. Ilienda ikachukua, ilienda ikatake chupa. Ile ni time nikienda urino, cause tulikuwa na watch ball. Nikienda kunyora jo, ikakamka niambia, nataka uniambie tunakuanga na shida gani na wewe.
Na imeshika chupa sasa hiyo.
Aniambia nitakuchapa chupa ya kichwa.
Yeah.
You guy, he was ready to kill me.
The skirt, ukavaa skirt haraka.
You guy, niliita mkutano. Niliita mkutano.
Yeah.
Unani ameniambia hivi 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 na hivi na hivi.
Yeah.
You guy have never been threatened.
I know, I know, I know.
Yeah.
Attacking a man's manhood inakuwaga tricky jo, you get.
I'd never been threatened. Yeah. Of course tuli
Yeah.
Alright.
resolve because pia alikuwa drunk. Na nikamshow, but dude, okay, just take it easy, it was a joke. I don't know what you're going through, but nilikam kulearn later.
'Cause hizi vitu mob hata nani, tukigo back to Kibe vile ubonga juu ya Terence, eh?
Yes.
If Terence was to ever get even in a physical altercation, I understand. Because you kuna si make jokes, nita go back to your story. Mi siwezi kudanganya, like The Weekend Update, also watch The Weekend Update, unajua it's one of the funniest fucking shows. Na si ubonga juu ya vitu mob sana. But mufeel ni kama hatugetigi disrespectful. Unajua ukifika live place unabonga juu ya msee, uko like, you're fat bitch.
Yeah.
Zi bana, huu ni madha watoi wangu.
Yeah.
Unajua hiyo shit wasosahauigi. Like ikishafika level ya huu ni madha watoi wangu, si jokes, you guy. Lazima uheshimu.
Yeah, see jokes, yeah.
So chiki hiyo design, ndio naonaga like vile umesema ati you do show ku hate, basi na understand mbona hate. Na kuona hate, understand kwa nini raya zingine zitakuwa like sikuji kupa support.
Of course, yes.
Umecheki?
Understand when they put you kwa spot. Ndio nilikuwa nasema these guys, Sauti Sol alikuwa nangoja a payback moment.
Yeah. Yeah.
Na si ile ku payback ati, ati wata go at him. Ignore.
Na disrespect ame disrespect Sauti Sol
Yeah, and disrespect.
Yeah.
is nothing compared to disrespect ameduia, naweza sema Terence. Najua cause kitu moja juu ile raya ni funny. Najua design like Terence ni, so unajua yeye ni comedian.
Terence ni comedian. Unajua kitu moja na hii raya, I think hajai understand ikikuja kwa comedy, ukiona chali amevaa kaa dem inakuwa gani?
Yeah.
Because nature ya comedy, madem wakifanya jokes za kidem, madem huchukulia personal.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Na kama dem aka dem mnono akaanza kuenjoy madem wa slim, so unajua wataichukulia si joke.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
So inabidi chali acheze hiyo role ndio mademu waelewe ni. So ukianza kumuattack Joe ye na wife, juu Terence anapiga tu comedy. Wewe ni comedian, ako kazi.
Yeah, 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 yeah.
Ako kazi. Vile tu wewe uko kazi podcast, ndio vile pia nasikia vile anaenjoy mama wa kwake na familia yake. Juu unajua kuna ile kitu mapasi husema ile this is half, this is my other half.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
So kama nakuheshimu na siheshimu wife yako, inamaanisha hiyo heshima yangu ni fake.
Yeah, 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 yeah.
Because ni the other half.
Yeah, yeah.
So ukiona anaita for example wife wa Terence, anamuita majina kaa hizo. So unajua raya kama hiyo we expect ati anywhere hata kwa event wakwe pamoja.
Yeah, yeah. Kuna ile nakuwaga si jokes. Kuzata nini, kuna time pia tuli have argument na yeye, ile ilikuwa juu ya Akamse Bahati.
Diana Bahati.
Si wenyewe tushaenjoyigi Bahati, 'cause Bahati inakuwaga like he gives you so much material ya kumwenjoy, but kuna ile kumwenjoy ya like, we won't get disrespectful.
Mm.
Najua kaa kuna like one of the funniest jokes nishaisikiaga juu ya Bahati ilikuwa ya Zak. Ile Zak alikuwa namwenjoyigi vile kuna hii picha moja ya Bahati kama amebebwa na Diana. Diana amemshikilia hivi alafu amemuinua. So ila haikuwa inauliza ati kwani time wanaishia kwa bed ile time like baby let's go make love, ati kama Diana ndio bebaga Bahati akonenda namrusha kwa kitanda.
Mm. Mm.
You see, like it was coming from that photo, so there was a basis to make that joke, because a joke is always at the expense of someone.
Mm.
Hiyo ni kitu watu usahau.
Yes.
For every joke kuna mtu unaweza hurt feelings zake, unacheki. So na understand hiyo nini, but sasa ile place tuko tunakosana na yeye ama tuna disagree, let's disagree to disagree, ilikuwa ikikam to stories za how much us wana make, anasema wanaishia fake life. I'm like, watu wanatengeza do. Unajua like the last time nilicheck dem, I think alikuwa na, I think saizi amefikisha 900,000 subscribers kwa YouTube. Every time ameseti video waga ina get at least 250,000 views. Kumbuka zile ngoma zake.
Mm.
Ngoma zake I think zote zimefikisha mita.
Diana B, nakumbuka kwanza ile ya kwanza hii guy.
Yeah.
Nakumbuka poa sana.
Zimefikisha mita. Hii ni do.
Mm.
So for mse YouTuber kusema sasa watengenezi do, inamaanisha sasa una hate. Kwa sasa umeacha kuangalia vitu objectively.
Mm.
Kwa hakuna mtu yuko, unajua vile mafans wa Kenyan content hukua, wako all over the world. So sisi tushemanaga Raena tuamena to watch from Poland, Israel, unacheki, Greece.
Mm. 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 Greece.
The same way huyo dem ni the exact same way na yeye.
Yeah. Mm.
Kuna watu wanamwatch from all over these countries.
Mm.
So she's making money. Na kumbuka time nikimwambia on the lower side, mtu akiniwekea gun kwa kichwa, ningemwambia huyo dem anatengeza at least $3,000 kila mwezi from akiconsistently akiweka. Hiyo ni YouTube peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Ukikamwongeza hizi ma ads hiyo ufanya, huyo dem fanyaga ma ad kibao. Na ngata kuna ad moja ile ilikuwa imepambaga hela, ilikuwa ad juu ya hosi ama ilikuwa ad.
Yeah, huo dem anakuwaga mdeadly.
Umeiona?
Unajua ikikuja kwa kuadvertise, since mimi na wewe tumetoka kwa hiyo background ya tumeadvertise vitu kwa audio
Yeah. Yeah.
Mm.
na pia kwa video, tunaelewa hiyo creativity ya dem kama huyo.
Yeah, yeah.
Unaona akiwa anataka kuadvertise OC, unajua since ni family woman na ni bibi ya mtu, anaweka situation ya watoi wake because anataka watoi wake pia wakuwe content creators.
Yeah, yeah.
So anapata hizo biashara sababu wale wana advertise wanaona huyu dem anapatia advert yetu, some content, kwa page yake.
Yeah.
Hii dem anajua kufanya job yake poa. Mimi naonaga tu as in dem anajielewa. Unajua dem mwenye ana make dough online na ukiangalia compare vile mademu wa competitive, ni dem ako sawa.
Yeah, yeah. Yeah, iko sawa, iko sawa. 'Cause hiyo ni kitu pia raya zinasahau jo. Kutengeneza shilingi jo waga ni hard.
Mm.
Alafu the fact that si waga watu interesting sana, 'cause inakuwaga ile design, what we'll do is we'll watch what we don't like more than what we like.
Mm. Mm.
So unajua raya zitakuwa pale zina watch video yake, ziko, wewe ni mjinga. Alafu Jumia, then.
Mm.
Alafu anasema, wewe ni mjinga.
Mm.
Wewe ndio mjinga. Hii Jumia iko inacheza juu. Iko inacheza juu, do inamwendea.
Mm. Yeah.
So I think kuna hiyo, but I think kuget your balance between hating and comedy, it's a very tricky balance to get between hate na comedy.
Mm. Mm.
Acheki.
Yeah.
Because mimi nasema everyone ule huyu msee amejoke juu yake, I think we've joked about, everyone is joked about.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Si ndio?
Mm.
But sisi tofauti ni I could come from a place of hate ama a place of whatever.
Mm.
Like appreciate vitu wasa wanafanya. 'Cause hata nini, kuna udem tulimitigi udem anaitwa nani? Mungai Eve, si ndio? Nikaget number yake.
Mm.
Alafu at some point I tried to call her and she didn't pick up. And I was like, maybe that time tulibongaga juu yake, she took it as disrespectful. 'Cause unajua after kuwa attacked so much, mtu akikam aseme around the same thing. 'Cause unakuwa ile nikisema kwa hiyo relationship, all the dynamics zina lie with the girl more than the dude.
Mm.
But you see, if she loves her dude, she might have felt some type of way.
Mm.
Unaona?
Yeah.
But so you understand these things. Like sometimes you can make a joke and I had to say, but mi kile nasema juu ni usiende wife za wasee, watoi wa wasee, usiende hapo sasa unaanza kwenda kwa dangerous territory you guy.
Mm.
Hapo inakuwaga jo zile za yeah.
Hapo ni serious. Serious, so especially ikikuja kwa sex life ya mtoi kaa hivi. Unajua huo ni mtoi bado hana experience kaa wewe, unajua in your 30s ama 40s.
Yeah.
So hata akimake mistakes zinaeleweka. Unajua hii raya ni kama wage nataka mistake yote je inakutoa kala. Ama content creators wengi ni wa young na wata make mistakes mob sana.
Yeah. 'Cause hiyo pia ni kitu ile lazima tujiulize. Mi na wewe tuko in our 40s, eh?
Yeah.
Hii raya bado iko in 30s. At what point do we become those father figures? Understand? Like mi siwezi kudanganya. Mi nikiwa na joke, mu enjoy joke na joke ya msee older kushinda msee younger. Like, una understand? Like
Mm.
kwangu kuenjoy Mustafa ni funnier than kuenjoy Trevor, 'cause Trevor ni mtoi.
Yeah.
Najua sijui ina make sense.
Mm.
So like at what point do you become a father figure? So yes, sisi kawa mabuda tutaangalia tuseme, hey, huu dem ni myang na dem young anaweza badilika. That's a fact. Unajua hiyo kitu hawezi take away from Kibe hapo ali spit fact, like dem young anaweza badilika.
Yeah.
Pia mi mwenyewe nakuwa nishaisemaga hiyo kitu, but kitu moja tunasahau ni bado wako pamoja. So at some point we have to shut the fuck up, sindio? Like let's say sahii tuko 2023, yeah? If they are still together in 2026, you can't make the same jokes you are making. Like hata ukiwa together in 2025, that's itakuwa like a full 5 years pamoja.
Mm.
At some point lazima ukuwe like, hey, buda jo, I was wrong.
Mm. Mm.
Najua I was wrong, you two people are perfect, let's go.
Mm. Mm. Just stand to be their bitter follower.
Hey. 'Cause kitu moja pia, majuu so marika mapema, ujuaga hivyo.
Yeah.
Sana.
Lakini kina Kobe Bryant, Kobe alimit dem yake, sijui dem akiwa 17, I think maybe Kobe alikuwa 19, I don't know the age difference.
Mm.
Wakaanza kukatiana. Mse kama Steph Curry amekuwa no dem yake ni high school sweetheart wake. So watu umarika mapema.
Mm.
Africa ama Kenya ndio si umarika late, so hatu understand kwa nini watu wa young wanaweza kuwa nakatiana mapema. That's why sisi wote tunachukua, ah, huyu dem ataacha hii raya, huyu dem ataacha, maybe hata mwacha.
Mm. Mm.
But still hiyo, I think your balance ya comedy na player hating, at some point it becomes hating, and when it's hating you have to understand why the other person will be like, fuck you, you don't hate, you don't like me, I don't like you.
Mm. Yeah.
I understand? Like kama unisaidii kutengeneza do, sita kusaidia kutengeneza do.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Enda.
Mm. Juu nakumbuka tukiwa dina fulani, nikwambia ule mseleza spoil mood, nilikuwa na joke nikasema that dude Kibe came in right now.
Yeah. Yeah.
You guy, kila mtu ana disperse. 'Cause nilikuwa naangalia across that room, hakuna mtu ajeanikwa jo.
Yeah.
Na ni vitu amedig deep, yani amekuwa tak na kitu huwezi kuwa professional towards him.
Yeah.
Kuna ka feeling utakuwa nako. Yeah.
Yeah. But kuna zile, lakini pia kitu moja ni respect pia ni njenye ni ikifanya investigation. Kuna ile time ilienjwe ati Butita amehaya kadem fulani na ilikuwa ukweli. Hiyo ilikuwa, but you see, even that's why even hata Butita aliappear kwa show yake, because haiku come from a hate point, but mufil ile nani hiyo ya Terence, mufil ina come from angle Z.
Mm. Mm. Mm.
Hawezi kosea wife heshima hivo alafu tukue all cool, all whatever.
Mm. Mm.
So kuna ile raya na understand. Alafu pia ukienda kwa bien mwambie hauna watoi, hauna nini, I'll feel some type of way about it. So
And then again, unajua kuja kwa mambo na watoi, wanaume ni ngumu sana raya zitangaze watoi. Unaweza pata raya iko na watoi na imeweka chini ya maji. Hiyo ni kitu hataki kusema, hataki watu wajue.
Yeah. But I think ile ni obvious, you guys.
Juu maybe ako kwa public. Huh?
Ule dem unakuwaga na dem kila pahali, dem ajaionekana amenini.
Huh.
But it's just kuna wase tu ajisikii na watoi. Unajua kuna raya kaa hizo.
Kuna wase wajisikii na watoi, kuna wase wanataka watoi wa in secret, kuna wase wana adopt watoi.
Yeah.
Kuna as in watoi ni njia mob sana. Kuna maceleb majuu kama akina Angelina, si unaona anakujaga Afrika anachukua mtoi. So huwezi anza kumdiss ati lazima azae, huwezi anza kutoa hizo because hujui
Yeah.
Mm.
reasons zake ni gani. So
Nani tena uchukua watoi Africa apart from Angelina?
you guys ni Madonna, you guys.
Guy Madonna you.
Yeah.
Kuna time alikuwa amekuja Kisumu.
Mm.
I was looking for fare. Hey, nilikuwa nataka tu niende alafu nikae tu nje ya airport na gunia.
Yeah.
Mm.
I'm like, oh, I wish I was in America.
Guys, uko na zaobi. So next achukue raya na ndevu muishi America pamoja. Yeah, you guys.
Sinaambia tu I'll be your baby.
I think hizo siku kwa siku za Brad Pitt. Ah, oh, unabonga juu ya Madonna?
Yeah, Madonna. Madonna by the way, Madonna nilinotice anapenda Kenya. Amekuja Kenya mara kadhaa. Nimecheki hata kwa pages zake za Instagram. Amekaa mara kadhaa lakini ni kama
Mm. Si hata majuzi alikuwa hapa Kibich.
Yeah.
Na sijui wapi wapi yeye.
Kusa shida ya Madonna ni pia utataka kumdona, you guy.
You guy kwa Madonna je, you guy hapo tunachoma picha.
Utataka kudonate.
You guy hapo mimi nachoma picha.
Yeah, lakini jo, but pia you guy, lao tukitoka hapo kuna kuwaga na zile pia vile tunasema kuna zile pia kama mwanaume jo unakosewa heshima na wanaume wenzako jo, na saa zingine hata inakuwaga unintentional, you guy.
Yeah.
Shanotice ile unaweza ishia pahali alafu umeka tu kwa table hivi, alafu dudes ziko like, "Yeah, so we're going to catch points, eh? So budget inaletwa. Yeah. Angalia pale budget, everything ni at least thou. Like after we catch points, then I think you can take this round, you take the next round, you shika some nyama.
Yeah.
You guy unasikia hizo budget.
You guy bites jo. Inaitangwa bites, unafikiria ni crisps, ni njugu.
Yeah.
Kuna tule tu njugu tunaletangwa pale twa kunywa bia.
Yeah, uto.
Twa kucheza tu na meno.
Yeah, najuaga uto. You guy, by the time budget inasomwa, yani unasikia tu vitu zinafigariwa. Ushajitoa kwa noma.
Mi nimejitoa kwa noma mara mob, you guy.
Yeah.
Na mi unajua nimekuwa tu enzi zangu za kukata maji, nilikuwa nakata maji na Dudes of Nare. Kuna moja sitaja sawa, ilikuwa K1. Ilikuwa kitambo. Hiyo time ilikuwa kitambo sana.
Yeah.
9, 10 years ago. Kuna Dude of Nare, sitaitaja. Dude of Nare. Sasa ilikuwa imekaa kwa meza moja, nilikuwa na beshte. Vile wewe unaweza kuwa beshte yangu, and then uko kwa meza iko na watu wengi na ni ma entertainers. So kuna arif moja Dude of Nare alikuwa ametulia hapo. So mimi nikakuja nikatulia hapo, and then vile hiyo Dude of Nare iliniona, ikaitisha round. Unaona? And then ikanilenga. Kunibaia.
Oh.
Niulizia raya kwa nini mbaya? Ati raya inataka kuonyesha madem yani iko na wewe. Juu ilikuwa na madem, ilikuwa na dem hii side na hii side.
Oh. Oh, okay.
Iko like, hey, baby, what are you taking, baby? Hey, wait, niletee waiter, you guy. So ja vile chupa zilikuja, mitu ndio yangu chupa kukiraya hapo.
Yeah. You get ongeza.
Unajua sasa ninaogopa kuuliza na yangu iko juu sasa unajua hiyo ndio hiyo kitu hiyo raya ilikuwa inataka.
Yeah.
So ikabidi tu nijibaie.
Oh. You get okay to ile US. Like, what's up, baby? Like, how you gonna do me like that, babe? I want your Kenya rayas to understand that this baby.
Ah.
'Cause mi nishaijitoaga noma fulani na simu.
Eh.
Ile like niko kwa pahali, if the way naona watu wana spend hapa, like I'm not in this tax bracket. You guy, ile nikaangukia simu ile ati krrrr.
That's the last time.
Nikatoka zile za ati, ah, oh, okay, ah, sikusikii, sikusikii, okay, wacha niku call back. Take your, ah. The guy went missing. Alafu kidudovnare baadaye ndungia zile za, hey, so where did you go?
Eh.
Like, fuck you, man.
Eh.
You know I don't, mi ni mtu siwezi ingia tu kwa club ati nimeingia ni chome do ati, yeah, fuck that, you guy.
Alafu unajua bado wacha niongee sasa kama mlevi.
Yeah.
Yeah.
Kwa circles za walevi, hiyo inakuwaga njia moja ya kufukuza raya.
Yeah. Oh.
Kwa meza. Sasa tukakuwa na raya kama hii, mimi na wewe tunajua hii raya wa gaibai.
Yeah.
Tunaanza hizo za kiraya. Ah, so unataka nyama, unatoa do ngapi wewe? Sasa raya iko hapo hivyo. Unashindwa vile utajibu.
Yeah.
Next time hivyo hivyo, and then tunakuacha hapo.
Oh, okay. You go.
Okay.
Shajitoa kwa noma.
Guy, nini nishaipatwa kwa noma, you guy. Of course noma, ai, noma kujitoa. Guy, mi ni veteran. Juu hata kuna nyingine nilienda hapo kugotea tu wasee hivi. Yeah, naambua, niache. Unajua kitu poa na walevi wanakuanga very philanthropic. Yeah, na generous. Mlevi. Ikikamnu pombe.
Yeah.
Yeah, lakini si do. Anaweza kubaia tei the whole night. So niko hapo, sijui nini, walikuwa wametoka matanga fulani. Ni aje kam nini nini nini. Nikasikia ati wachukue ingine moja. Mi nikasema, wacha mi nijitoe. Nime, no, you are gizing another boti. Guy, okay, si wameagiza you guy. Nikaona ameanza zile piki piki ponki hivi.
Who's going to pay?
Unaangalia.
Yeah. Hey, you guy.
Niliambiwa tu ati sijui ati zilikuwa zinakuja ngapi. Kwanza hiyo raia ili notice. Nataka kuvaa mousse you guy. Nakumbuka aliniita tu nikienda tu kutoka. Na mimi nafika hapa tu kwa lu nini? Ah, okay, wewe utakaa nikwambia ni ngapi? Yeah. You guy, hata wa leo sijaipatikana. Sijaipatikana kuambiwa feedback you guy. Na sipatana na hiyo raya.
Yeah.
Yeah, namgotea.
Yeah, ni fit.
But vile tumesema, it's disrespecting a man's manhood, you get.
Yeah. Juu pia
Ni blanda.
Yeah.
kuna ingine nimeenda kubaiwa, no, tulikuwa na wasee fulani. And then kuna, unajua kosangi kisos kimekaa mtu. Ni aje. Si amebuy maji maraundi hapo. So mi nimeingia too late. Maybe second half hivi. Unajua saa kila mtu asha click kwa hiyo meza. Nikaambiwa, nani, si ushikie nani hapa hivi mbili. Nikaambiwa tunyonyeshane matiti.
Yeah. You guy, so umetokea rae kasema ubaiwe mbili.
Ako like, hapana, kuna jo boys wako na afikiri, boys
Zi, you guy, rewind hiyo kitu vizuri. So tuseme, I'm in the club, you guy, just chilling, eh?
Me innocently.
Mi ndio dudo fire, si mi ndio dudo mnare, si ndio?
Yeah.
So umekuja
Mi nimeingia. I'm looking for a place to sit.
nikakwambia yeah.
All of a sudden naona watu wananyosha mkono. Come sit here, come sit here.
Yeah.
Maybe msee anakuanga na majokes nini. Come sit here, nani nani. Niko like, oh, ni tei walikuwa wamebuy boti. So unajua saa mizinga imewekwa pale.
Yeah.
Lazima ungoje. Si utaitisha glass.
Yeah.
Kujua tu utaitishiwa alafu uko kwa mix you guy.
Yeah.
Gani niliambiwa niinue t-shirt jo.
Kuonyesha matiti.
Yeah, nionyeshe bra.
Yeah, this dude is a bitch.
You guy, manze, pombe imefanya tukaona madharau mingi sana jo, you guy.
Yeah.
Madharau mingi.
Ukiona meja ametoa tu, ye ukaa tu kwa peke yake, sijui amekaa tu kona tu peke yake.
Yeah. Yeah. So yeah, tuambie je.
Hataki stress.
When you looked at your nipples, how did they look again?
You guys, they were hairy and sunken.
Yeah. You get very disrespectful because the next thing, dude is akwambia cheza nazo for this drink that is your name.
Disrespectful, man. Crazy, man. Na saa hiyo time kona tu kwa mfuko.
Yeah.
Hii ni hii raya tu imekuingiza tu kwa no. Kwa noma, but kuna zile raya zinakuanga zikingoja kwa assert their dominance kwa club.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Kabisa, hata mi kuna raia ilifanyaga hivyo, lakini hiyo ilikuwa ni dem.
Yeah.
Nilikuwa nakaa Empress, you guy. You guy, nilidharauliwa jo.
Na Empress mwenyewe na raya fulani.
Zii.
Oh, okay. Yeah.
Na hiyo raya jo. Na hiyo time sikuwa na do kabisa. Sikuwa na do kabisa jo, you guy. Hii raya jo inatoa za ovyo. Alafu inaitisha. Ina shout jo, yani baa mzima. Yani he, inangoja tu saa ile waiter ameenda far. Ndio ina shout. Wewe letea hao wawili hapa wewe, huyu msichana na huyu kijana. Hey, you guy jo. Na tunakaa couple.
Oh.
You guy.
Damn, hiyo raya na wabaia drinks ina make sure kila mtu anajua.
Si ndio jo. Alafu jo sasa inaanza kutolea huo dem. Wewe huyu mzee namjua. Ni vile tu ana dosa hii sasa, hizi ni gani? You guy ilinichomea jo. Mpaka huo dem, yani after hapo, juu tulikuwa hatujaenda ile tu tumeona na mara ya first.
Eh.
Tunaona mbele ya hiyo raya. Hatukuendelea jo. Nilitoka hapo jo, self esteem jo iko kwa mchanga. Dem anaona ni kama mimi ni raya udu.
Yeah.
Jo alianza kunichomea jo.
You uko lucky sana hiyo raya. Yeah. After drinks zishaisha, ngona umesimama alafu raya kusqueeze rasa. MC wewe mumwambia shut up akisha rap, badala yako afadhali Daniel Toroitich rap. Wewe ndio Mkenya Kibaki huita kumbafu, na haukuelewa vile wasee walisema wewe ni mchafu.